In Mombasa have protested the grabbing of a beach and a landing site by a local tycoon that have rendered them jobless as they cannot access their places of work. Led by Faoud Mohammed, the distraught fisherman said the tycoon initially came in as a good Samaritan who wanted to put up a mosque but has now fenced off the beachfront and access roads and is putting up a private marina. The tycoon is also accused of grabbing beach toilets which are being used by members of the public at Madubaha Beach.
Hapa alikuja akadanganya watu wavuvi, akaja akadanganya pale, akasema nitawajengea msikiti sijui nita nini. Palikuwa kuna msikiti hapa watu tosha kabisa mabamba. Akaja akadanganya watu. Kuna watu wengi sasa, kina Mzee Mohamed hapa amewacha maskini sana, kwa sababu alikuwa akipata riziki yao. Mafundi wengi amekuja ameondosha kifujo fujo hapa, wengi sasa hivi wamekuwa maskini.
Mimi naomba kaunti, wamekuja wameanza kazi yao, wasirudi nyuma. Hapa pahali tuna dhiki, hatuna maji, hatuna choo. Tukioga hapa, choo kiliko hapa kimefungwa, maji tumefungiwa.
Wale wananchi ni muhimu zaidi kuliko individual. Ufuo za bahari zote ni ya wananchi, si ya mtu ya binafsi. Sasa wewe hata kama ardhi yako inaanza pale ukutani, hapo ndani ni kwako, lakini hapa si kwako, hapa ni wananchi. Na ile access ni sheria katika section 12 of the Land Planning Act, ni lazima utoe njia watu watumie hiyo bahari. Sisi kama serikali tutatumia nguvu zetu zote, lakini hapa inshallah,
Mwenyezi Mungu atatubariki na atatupa nguvu zake inshallah.
inshallah barabara tutajenga ile kabro, access iwe nzuri na iwe nadhifu, na mataa pia tutaziweka hapa iwake, hata watu mpaka usiku waweza baki hapa kujivinjari.
From Mombasa, we go to Narok, where the Narok Veterinary Doctors Narok branch have launched a two-day campaign to vaccinate about 5,000 dogs in Narok West Sub-County ahead of the World Rabies Day that will be celebrated.